Chuki ya Zari kwa Zuchu inaanza kuonekana waziwazi sasa, licha ya kwamba ye mwenyewe Zari muda mwingine anajitahidi kuficha ili tusielewe ama kuona, lakini wataalamu wa mambo tunakiangalia tu tukizoom tunaona kabisa kwamba hapa hakupo sawa. Bana, na watu wengi sana wamekuwa wakimsema Zari kwamba yani haieleweki hata anawachukia hawa wanawake ambao wanadate na Diamond Platnumz kwa sababu zipi? Kwa sababu unajua wewe tayari uko umeshatoka, sasa hivi una familia yako, una ndoa yako nyingine. Kwa nini sasa unakuwa yani kama unataka ushindani tena na hivi vibinti vidogo? Sasa kama Zuchu amekukosea nini? Bora hata hiyo chuki yako uiendeleze pengine kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto ni kweli tunaweza kusema kwamba alikukosea na hapo msamaha uamue mwenyewe juu yako, lakini umchukie Tanasha, bado uje umchukie Zuchu kwa kipi hasa? Yoyote wanaamini kutokana tu na upendo ambao Zari anao mpaka leo hii kwa Diamond Platnumz. Wengi wanasema kwamba Zari bado haja move on, na ndio maana hata ameingia kwenye hiyo ndoa ni kwa ajili tu ya kuendelea kumchokoza bana Diamond Platnumz, ama kuonyesha ile hali ya kwamba yani kama competition ama mashindano fulani hivi na mambo mengine kama, ndio maana akaamua kuingia kwenye ndoa ili watu wasijue ama wasiendelee kuamini kwamba ni kweli Zari ni mtu ambaye ameshatoka kwa Diamond Platnumz ama ni mtu ambaye anampenda Diamond Platnumz kiasi hicho na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi vitu ambavyo vimekuja kutokea tena kwa mara nyingine tena ama kuonekana vinazidi kuthibitisha kwamba huenda huko mbeleni kukawa na vita kali kweli kweli kati ya Zuchu pamoja na Zari. Kabla sijaendelea mbele kuhusiana na hiki ambacho amekiposti Zari leo kinachomgusa moja kwa moja Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, nilikusogezea story pia hapa kumuhusu Zari kuwaleta tena watoto Bongo. Sasa watu wakamwambia, yani wewe Zari, baada ya kuona penzi la Zuchu na Diamond Platnumz limechangamka, na hivi juzi kati tu hapa Zuchu alifanya interview ile akasema kwamba siku ile ambayo limetokea ule mtafaruku ambaye imetokea zile posti kati ya Diamond Platnumz na Mkisi Fantana, Zuchu alikuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz anafanya usafi. Kwa kile kitendo ama yale maneno ya Zuchu anakuambia kwamba alikuwa kwa Diamond anafanya usafi, kwa hiyo anajua kabisa kwamba Zuchu kumbe sasa hivi anaishi na Diamond kama mume na mke. Licha kwamba Zuchu sasa hivi ana nyumba yake na kadhalika, lakini alilibeba kwamba anaenda pale anapika na kupakua, anasafisha nini, kwa ngoja niende nikamfanyie timbwili hili. Na Zari mara nyingi sana akiendaga kwa Diamond Platnumz sio kwamba anawapeleka tu watoto, ni kwamba hata yeye pia anaweka kambi pale. Sasa katika mazingira hayo Zuchu na staha zake, Zuchu na akili zake hawezi akakaa pale kwa kipindi chote ambacho Zari atakuwa pale, yeye atakaa pembeni. Kwa watu akamwambia wewe Zari, wewe unamchokoza Bibi Zuhura, unataka tu Zuhura sasa hapo ahame akuachie mjengo kwa muda, wakati unajua kabisa sasa hivi penzi lao limepamba moto na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo kupita, Zari akasema nyie kumbe hamnijui. Na kipindi hiki ambacho upepo wote umegeukia kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, unafahamu story nyingi sana zimegeukia upande huo. Zari akaona hapa hapa na mimi ndipo pa kuchafua hali ya hewa, akaamua kuja na jambo lake hili hapa. Unaona, siku mbili hizi tatu Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa wakizungumzwa sana, hasa pale ambapo Zuchu ameweza kushare bana ile posti na akiwa anacheza kweli kweli, Diamond Platnumz akasema ama akaweka wazi akathibitisha kile ambacho yeye kinazidi kumweka kwa Diamond Platnumz, I mean kwa Zuchu, ni hayo mauno bana kiuno, na kuna vitu mbalimbali ambavyo ni vipi ama ni vya utofauti. Unaweza ukasema kama amerogwa kwa bibi Zuchu, lakini hiyo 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 small nyash, yani not a big nyash, ndio ambayo inambakiza hapo Diamond Platnumz. Lakini pia tumeona namna ambavyo Zuchu naye akiendelea kutrend kwa kuwajibu wale mahasimu wake wanaomsema kuhusiana na ngozi. Kwa unaona kila siku Zuchu anakuwa na make headline. Kwa Zari ni vitu ambavyo vinamuumiza. Kwa nini wewe tu make headline na Diamond Platnumz baba watoto wangu? Kwani mimi niko wapi? Akaamua sasa Zari na yeye kushare post akiwa na boyfriend wake huko kwenye Snapchat yake pamoja na Instagram. Kuna moja ile alipost akiwa anafokeana na mume wake kweli kweli. Yaani akiwa anamfokea mpaka watu wengine wakawa wanasema wewe Zari wewe. Ushawahi kumuona Zuchu na Diamond, Zuchu anamfokea Diamond kiasi hiko, au hata kama anamfokea ushawahi kuona hadharani kiasi hiko? Ama unataka tuamini kwamba ni kweli tu hapo upo kwenye ndoa, yaani upo kwenye ndoa ya mchongo? Sababu haiwezekani mume wako wewe umdisrespect kiasi hiko. Kuna kipindi alimuita gafala, unaona? Yaani vile kuzubaa kwake na mambo mengine kama hayo akamuita fala. Leo hii pia watu wanamwambia hivi, kweli unamjibuje hivyo mume wako? Aliweza kushare hii posti hapa akijaribu kuongea na mume wake kusema kwamba Yani kuonyesha ile hali ya kwamba kwa nini anamfokea mume wake, kwamba ni kwa nini alimpa uhuru ya yeye kwenda klabu kule na kushikwa shikwa na wanaume nini. Kwa ile hali ya Shakibu mume wake ilibadilika ghafla baada ya kuona kwamba Zari mbona ananiambia habari za kushikwa shikwa na wanaume wengine na nini, kwa akawa anamfokea kwamba kama wewe upo, kwa nini mimi uleniacha nikashikwa na wanaume hivyo, na kuendelea kumfokea kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wakukipenda. Wakaja hapo wakakomenti, unaona, wakakomenti wakasema kwamba ni kwa sababu tu huyu mwanaume yani hana kazi ya maana, ndio maana kila kitu yani Zari ndo kama ndo mwanaume hapo. Yani najua nakosea kusema kwamba ni kama ndo mwanaume, lakini ni kama ndo amemtawala, ndio maana yuko huru hata kumfokea fokea, kumuita haya majina ya ovyo, kumsema hadharani na mambo mengine kama hayo. So huyu hapa alicomment akasema pale unalelewa huna kazi, nyumba, gari kama katuni tu. Lakini kabla sijakupitisha kwenye hizi comment, Zari kuna post nyingine ambazo alizishare baada ya kumsema mume wake. Baadaye akashare posti akiwa ana have fun na mume wake nyumbani pale, akiwa anacheza cheza naye nini, yani ni ile hali tu ya kutaka kutrendi, kuuzima upepo wa Diamond Platnumz na nani na Zuchu, na ndio maana amejaribu kumfokea mume wake hadharani akijua kwamba ni ita breakdown ama ita trend kweli kweli na kumzima Zuchu na Diamond. Lakini bado watu ni sawa, wabongo wanamzungumzia, lakini kwa kumpa kichambo zaidi, si kwamba eti ndo ametrend kihivyo, unaona. Lakini kuna nyingine hii, mara baada ya kuona hiyo imepoa, akaja na hii hapa ambayo sasa ni kama tu amemfokea mume wake, lakini hapo ni kama anambembeleza bembeleza, na wamenyanyuka na kuanza kucheza mziki huo, kuonyesha kwamba hata wao pia ni wachangamfu na wanafurahia penzi lao, si kwamba ni la kufokeana. Tuna mambo mengine kama hayo pia wanayafanya. Kuna hii nyingine ambayo ni kama walikuwa wanagonga chairs hapo na hizo glasi zao, walikuwa ni kama moment fulani vikakunjoy wao wawili tu wakiwa nyumbani kwenye hali ya utulivu, unaona. Sasa katika hali ya Zari kumsema mume wake, wengi sana wameifungukia hiyo issue kuonyesha kwamba si kitu kizuri, unaona. Lakini mwingine akaandika hapa akasema yani yale kale kajamaa kanaonekana hakana uhuru kabisa wa kujieleza, sababu kila alipotaka kujieleza Zari anaanza kuja karibu, yani anaanza kuja kwa nguvu kutaka kuraise sauti yake ama kutaka kupaza sauti yake na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine anasema Bituki nao analazimisha katoto kamuonee wivu. Analazimisha katoto kamuonee wivu. Lakini mwingine akacomment akasema mbona kama vile akana kauli, nikaogopa kabisa katoto ka hatu Zari anakauliza tu jamani. Lakini mwingine akacomment akasema yani ananuna na anakaa kwa Zari hapo, hata Nillan akimpiga kofi atanuna, sio? Unaona. Mwingine akasema penzi la kufosi bana. Mwingine akacomment akasema nyie wazazi tuzae tu, sasa hiki ni nini? Mwanaume kawekwa kikangoni kiasi hiki, unaona. Lakini mwingine akasema bebi wetu kanuna na kasusa, hataki kuelewa, unaona. Lakini mwingine akasema ukiwa huna hela bana, unaona. Kwa watu wengine wakasema mume anatia huruma, yani the way Zari alivyokuwa anaongea naye hapo, alafu ukijaribu kuangalia reaction sasa ya Shakibu mwenyewe ndo yani ndo utapagawa kabisa kuona kwamba haya mambo ni yanakuwaje kuwaje sasa. Kwa ndo hivyo bana. Zari anamwambia mume wake, kwa nini uliruhusu mimi wanaume wengine wanishike? Kwa nini uliruhusu? Ulikuwa wapi? Na akajaribu kumfokea fokea hapo, lakini jamaa akaonyesha kabisa kila akitaka kuongea anaona Zari anakuja juu na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni kama kakitu fulani hivi alitaka kukatengeneza Zari ili kumzima za Diamond Platnumz na Zuchu, lakini ndo hivyo sasa. Ni kitu ambacho hivyo anajitahidi anajitahidi, lakini ndo hivyo. Achilia komenti yako juu ya hivi vyote ambavyo anavifanya Zari kwa kipindi hiki, maisha ambayo anaishi na mume wake, lakini mbona anayafanya haya? Unajua swali lipoje? Yaani kwamba mbona akimuona tu Diamond Platnumz na Zuchu wamechangamka, naye ndo anajifanya kuja na hivi viposti posti vyake. Kipindi chote anakuwaga wapi? Akiona tu mtandao umetekwa na Diamond na Zuchu ndo huyo hapa anakuja. Je, ni wivu? Bado anampenda Diamond Platnumz ama tuishi tukiamini kipi? Kwa sababu tunajua pia Zari ni kama alimkataa hivi Diamond Platnumz, yani alimcancel out. Sasa hivi hana tena habari naye. Sasa kama ulishamkataa mtu, ulishamtoa kwenye mafolda yako, mafaili yako, sasa hapa inakuwaje umizwe na yeye? Achilia comment yako hiyo imekaaje. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kulike, kushare na kucomment pia. Hii ni Marjo.